Kwa wale ambao mnataka kufanikiwa si 2020 na hiyo miaka mingine huko inayokuja, yani inabidi ujifue kweli kweli, hasa kwa sababu ukifanya ambavyo ulizoea kufanya, maisha ndo yale yale, na hicho unachotaka kufanya kimezama kiasi gani huku ndani mwako, yaani kiasi kwamba uangalie kushoto wala kulia, wewe ni hicho hicho ndicho unachokiangalia, na uko radhi hata ufe kwa sababu ya hicho kitu chenyewe. Sasa wengi hatuko hivyo, tunashikashika tu. Ukisikia ukilima nyanya Kenya wanazitaka ni dili, unaenda kulima nyanya. Ukimuuliza ni kwa nini, ah, rafiki yangu aliniambia. You see? Sasa ukioperate hivyo it's like upo upo tu yani. Kwa hiyo sisi wote hapa, kama kuna kitu unataka kweli, usiku unaondoka duniani hapo watu wakukumbuke, hebu ukae utulie kwanza, ujiulize, ujipapase, kitu gani huku ndani unacho. Naposema unacho, sio kwamba umesomea nini, achana na habari ya kusoma, havina uhusiano kabisa, havina uhusiano kabisa. Labda kama unaenda kutafuta ajira ya kuajiriwa, lakini kama unataka kuwa wewe uwe wewe, havina uhusiano. Tafuta ni kitu gani Mungu amekuwekea huku ndani unachopenda kufanya tu naturally, uko radhi hata kufanya bila kulipwa na mtu yoyote. Yaani ukafa ukafufuka, utaenda kukifanya hicho hicho, kitafute. Sasa utakapoanza kukifanya hicho, kuna vitu vingine vingi vitajitokeza. Sasa wako watu wengine watakuletea maarifa extra, atakuja huyu, atakuja huyu, atakuja huyu, enhance kile unachokifanya. Sasa shida unaangalia hapa mjini kuna dili gani siku hizi, baada ya kuangalia ni kitu gani unapenda kufanya. Hata kama kuna mtu hajawahi kufanya hicho kitu, wewe unakiona kabisa kwamba it is possible na kinaweza kikatatua matatizo ya watu. Ukijitafuta hivyo, inaweza kukuchukua miaka 5, 10, 20, hata 30, hata 70, lakini utatoboa. Sasa hiyo akili ya kusema nimekiona ndo hichi, wengi hatujitambui. Tukija kwa wadada hapo ndo ataanza kuanza kuolewa, umri umeenda, mashosti yake ndo wameolewa, vitu gani, vitu vya ajabu ajabu ambavyo havina hata uhusiano. Waulizeni waliolewa, watu wako wana amani kwenye ndoa zao? Hapana. Umeolewa na huyu mwanaume ana nyumba ndogo hapa pale pale, ndio unamtaka huyo? Ah, vyema nikae single. Sasa you can see now. Hivi vitu vingine hivi ukisha focus kwenye vitu vyako, kama ni wakupata mume utapata, kama si wakupata life goes on. Sasa hiyo courage hiyo, wafuate wa Tanzania wanaokwenda China. Sasa hizi kuna huo ugonjwa huko, biashara imedoda sasa. Ukimuuliza kwa nini? Wewe acha tu, yani tumepata balaa, huu ugonjwa huu ni balaa. Juzi hapa kuna mtu alikuwa anamsikia hii barabara inayojengwa hii, alipata hela zake mahala akaenda akazidampu huko. Sasa hivi ndo wamemfumulia mtaro hapo, biashara haiendi, kafunga. Analalamika. Unaona tunavyokurupuka kurupuka tu. Alafu baadaye tunalalamika, tunapenda kulalamika sasa, lakini hatutaki ku take responsibility. Kwa hiyo mimi na challenge ninyi mlioko hapa, nikihesabu hapa tuko zaidi ya wale Yesu aliopata. Yesu alipata watu 12. Lakini nikihesabu tangu amekufa ni miaka mingapi, Wakristo mko wangapi humu ndani na huko nje wako wangapi? Lukuku. The issue sio tuko wangapi hapa. The issue what is inside of us. Kwani ukipanda punje moja ya indi unavuna punje moja tena? Kwa kila mtu hapa ni seed, kila mtu ni seed. Sasa unaenda kuipandia wapi sasa? Sasa leo kuna mtu leo yuko kwa anko, kesho kutwa kwa anti gani, anarukaruka tu, anko huko anakuja kusalimia, anaangalia na TV hapo. Kesho kutwa, watoto wamefunga, kuja kusalimia. Itakusaidia nini? Na kuna watu Mungu kuwanyima maisha hawajatoka huko hata tumboni kwa mama. Wewe ukatoka. Alafu kwa tunabangaiza bangaiza, siku zinaenda. Sasa mna ujana wakati mwingine unajua mnasahau kwamba siku zinaenda kila leo. Atakuja kukutunza nani? Think about that. Wanadhani ukishakuwa na mamvi yako utaenda nyumbani kwa watu kuja kuona wajukuu, sio wanakutimulia mbali. Na kila kukicha maisha yanakaza kila leo. Kuna vitu ambavyo tuna take for granted now, baadaye havitakuwepo kabisa. Si mnaelewa hivyo? Sasa vitu mfahamu wengi mnaona tu vitu vya kawaida.
Hivi mnasahau zamani huko tulikuwa tunapata tabu hata kununua tu mkate, inabidi upige foleni. Sukari tunapiga foleni. Bia tu ukizitaka bia, una harusi yako unaandika barua kana kwamba unaomba kazi. Ndiko tulikokuwa huko. Wengine hamuelewi hivyo, si ndio? Kila kukicha vitu vitabadilika, vitabadilika, vitabadilika. Watakuja watu na mahela yao, watainvest kwenye vitu chungu nzima. Wewe utaenda wapi? Teknolojia iko pale, kuna vitu vingine inafanya. Wewe utafanya nini sasa? Sasa ni muda wa kuweza kutulia, hata kama uko chuo, si unasoma vitu gani ili iweje? Na tukienda mtaani huko watu wamejaa na shule zao, hawana cha kufanya. Hawana cha kufanya kwa sababu hawajitambui. Wao wanazungusha CV, CV anaandika hapo Kantalamba, nilisoma Loleza na degree ya chuo kikuu, vitu gani vitu gani. Haya. Kwa wazazi wanaenda kumwombea kazi, jamani msaidieni binti yetu amekaa nyumbani mpaka tumechoka. Think about that. Wakati wenzetu wanavyolelewa miaka 18 unatimuliwa nyumbani. Tena hata bila 16 tu mtoto anaanza kutaka kutoka nyumbani, akajitegemea. Sisi hapa hey, taka kuoa mchango, si ndio? Baba si nani ndo anakutolea mahali, anakupelekea posa. Hebu niambie, hayo maisha yanaondoka. Na wadada mnasema usipotolea mahali sio heshima. Alikwambia nani? Wewe jaribu uolewe na mwanaume asitoe mahali uone kama atakusogelea. Anakuogopa, sasa unaweza kaondoka. Sasa ni ile tu, sio heshima kutolea. Alisema nani? Si ndio nyinyi mnasema mkono huu mchafu, si ndio eh? Huu msafi, huu mchafu. Alikwambia nani? Ukiwauliza wazee wa zamani zamani, eti wa wanaume huu ni msafi kwa wanaume. Kwa wadada nyewe mchafu kabisa. Anaweza hata kukupiga nao. Sasa Mungu angejua si angetuumba wakati haupo, basi tubaki na mmoja tu ambao ni msafi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inabidi ubadilike sasa. Hii kila siku kila siku tumezoea vitu fulani, it does not work that way. Kwamba naamka asubuhi inabidi nikasoma shule. Shule zenyewe hizi ndio wanatu brainwash. Unajua wazungu mwasikie tu. Walituachia manchi yetu haya, wanatafuta njia nyingine jinsi ya kuchukua vitu wanavyovitaka bila kutupiga, kwa sisi wenyewe tu. Wajanja sana. Na wanajua sisi tuko very aggressive, lakini kuna vitu vingine vingi tuko nyuma sana. Kwa hiyo ndio maana mnaona tunakuwa maconsumer tu, tuna consume vitu vyao, vitu vyao tu, vitu vyao. You need to find a way out. Tuna vitu vya kwetu hatuvithamini, tunathamini vya kwao zaidi. Sijasema sisi ni kijiji tukae pembeni huko, lakini we can take whatever they have, tuna blend na vya kwetu, tuna move on. Kama ambavyo wao wanachukua vitu vyetu, wanatutengenezea masimu, wanatutengenezea vitu chungu nzima, alafu wanakuja kutuuzia tena. Tena bei kubwa. Sasa ukienda Kongo huko ni wangapi wana smartphone? Maana material makubwa yanatoka Kongo yanatengeneza smartphone. Wenyewe wanauana tu huko na nini? Of course na wazungu wana play part kubwa vita kuendelea kule. Kwa hiyo najaribuni kuwa challenge ninyi mlioko hapa kwamba tuna responsibility. Siku zetu za kuishi zinahesabika. Utaishi miaka mingi. Itafikia mahala mwili haufanyi kazi. Kabisa kabisa. Sasa ndo muda wenu sasa hivi. Sasa leo unawaza leo mtoko wapi? Kuna mtoko wapi? Naomba unitoe, naomba unitoe. Oh, kutolewa tu, kutolewa tu, kutolewa. Can't you focus kwenye vitu vyako vya maana? Tujifunze kwa Mwenyezi Mungu, alifanya kazi siku 6, ya saba akapumzika. Why don't you work hizo 6 days? Sasa siku hizi na hizi simu zetu kila wakati ukiwa frustrated, enda Instagram, Masepetu, Diamond unarudisha huku, si mtoto wa nani kaachwa. Saa nyingine hii ndo style mpya siku hizi, kiduku, hii si vitu gani, si vitu gani, vitu vinaenda. Wakati hiyo kiduku ilikuwepo zamani. Kuna ndege fulani huko ulikotoka ina kanuni fulani, si ndo kiduku hiyo? Sasa watu wanaona kama is a big deal, si ndio? Alikuwa anaitwa yule ndege bwana. Lakini yupo, si ndio? Sasa nyewe msiojua ndo mnashangaa shangaa, kumbe vilikuwepo siku nyingi. Unajua baadaye Laizoni zitarudi, eh? Pekosi zitarudi, slim fit zitarudi. Si unaona wadada wameanza kuvaa suruali za kubana. Yaani kumvua hapo inabidi shughuli mwingine anavuta huko. Usiombe sisimizi aingie huko ndani ya mng'ate au siafu. We, inabana kweli kweli. Lakini zamani ndio zilikuwa watu wanavaa design hiyo. Kwa hiyo zimeanza kurudi. Vipara hivi. Vipara ya zamani umefiwa. Siku hizi fashion. You see? Yaani yule Diamond tu akiamua hii suruali unaona nilivyovaa, huu wa mbele akarudisha nyuma huko akavaa, akapiga picha nao, akacheza cheza na wanaume wanaanza sasa hivi. You see that? Kwa Hiyo ni tuna shida kweli kweli. Usipojitambua utapelekwa tu kama bendera, unaenda huku, alafu siku zinaenda. Kwa hiyo session kama hizi mzichukulie serious. Watu wanakuja kushare their stories, their personal experience, you learn from them. Sasa wengi wakisikia kuna mkutano wa CCM wapi, wanapewa pilau, they go. Magufuli baba lao, utaimba baba lao, baba lao, baba lao, baba. Alafu lini umemuimba baba yako, babu yako, nani yako, lini umemuimba? Kwa kuna vitu fulani tu huku tunapelekeshwa, jitambue.